Hivi karibuni kuna video ya utupu ambayo ilivujishwa na kusambaa kwa kasi sana mitandaoni ikidaiwa kuwa ni ya msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye right now ni hitmaker wa ngoma ya Jini Gani. Namzungumzia LULUDIVA Diva Divana. Right now anapatwa na majanga kweli kweli. Hawa watu ambao wanavujisha vitu kama hivyo kidogo inatakiwa waangalie na side effect kwa upande mwingine, sio kwa upande wako tu kwamba pengine zina faida kwako, lakini angalia pia na upande wa mtu ambaye unamfanyia hivyo. Sasa LULUDIVA amefunguka japo sio rasmi. Hizi ni voice note ambazo zinadaiwa kwamba ni za kwake, akiongelea swala hilo la video hizo kuvuja. Msikilize hapa alafu ninarudi.
Yaani anachofanya anamforce Mike, anamwambia mbona uposti, mbona uweki vitu, me I want Lulu to die, afe kabisa, asiishi katika haya maisha. Sijui hata nilichomfanya ni nini. Kuachana, kila mtu anaachana, kila watu wanaachana, nafikiri hivyo, na sidhani kama ana kitu kikubwa ambacho amenifanyia kwenye maisha yangu ya yeye kusema I want to destroy you. Message hizo hapo mnaziona ambazo alikuwa ananiambia. Kwa hiyo I don't know, na kama hivyo ninavyokuambia, nilikuwa naongea naye kimapenzi kama mpenzi wangu, nilikuwa naongea naye, ni mtu ambaye najiamini kuongea naye kwa sababu ni mpenzi wangu, alinipenda hivyo, namuona ni mtu mzima, mtu 55, huwezi kufikiria mtu anaweza kuwa hivyo. Nadhani kabisa kwamba huyu mtu yuko tayari kusettle, na mimi I was ready to settle.
Na ndo hivyo. Kwa hiyo kama hivyo saizi mimi nimebaki tu najiuguza, nataka tu niangalie tu afya yangu 'cause hata kumwomba Mungu pia ni kitu kizuri sana, kwa sababu najua nilimkosea kwa kitendo ambacho nimekifanya. It's not even good, I admit that. Lakini as kama mwanaume ambaye nilikuwa naongea naye each and every day kama mpenzi wangu, tunajua ukiwa na mpenzi wako unaweza ukajiachia, ukawa unatoka kuoga, ukawa uko free unaongea naye, ukawa uko wapi, uko free unafanya yani hivyo. Kwa nimeongea naye sana, kwa sijui hata ni hizo video anazo ngapi, atatoa video leo na kesho na kesho kutwa na lini na lini, I don't know. Lakini alikuwa ni mtu wangu, kwa hiyo nilikuwa free sana kwake. As you know, mapenzi ni kila mtu nadhani anafanya hivyo. Sijajirekodi mimi, sijajirekodi ndugu yangu amenirekodi wakati naambia nikaa na mpetipeti at least asitoe hizo video. Sasa ndo ametoa na video, as you know, kama nilivyosema, inawezekana nazo zaidi ya hiyo ambayo imetoka, kwa sababu niliongea naye kimapenzi na nilikuwa naongea naye many times. Sometimes natoka zangu kuoga, sometimes natoka, sikumbuki, sijui, kwa sababu ni muda pia. Kwa hiyo nyakati zimetofautiana tofauti tofauti, so ni kumwachia tu Mwenyezi Mungu na kujiombea tu kwanza afya yangu irudi kuwa sawa, basi kusali sana. Kitakachokuja chochote kwenye maisha yangu kwa sasa nitakipokea. Sina namna, sina jinsi, sina wa kumlilia na wala wa kumlaumu zaidi ya mimi kuamini zaidi. Yani imenifanya niwe na picha nyingine zaidi kwa wanaume. Yeah. Asitoe hizo video. Sasa ndo ametoa na video, as you know, kama nilivyosema, inawezekana nazo zaidi ya hiyo ambayo imetoka, kwa sababu niliongea naye kimapenzi na nilikuwa naongea naye many times. Sometimes natoka zangu kuoga, sometimes natoka, sikumbuki, sijui, kwa sababu ni muda pia. Kwa hiyo nyakati zimetofautiana tofauti tofauti, so ni kumwachia tu Mwenyezi Mungu na kujiombea tu kwanza afya yangu irudi kuwa sawa, basi kusali sana. Kitakachokuja chochote kwenye maisha yangu kwa sasa nitakipokea. Sina namna, sina jinsi, sina wa kumlilia na wala wa kumlaumu zaidi ya mimi kuamini zaidi. Yani imenifanya niwe na picha nyingine zaidi kwa wanaume. Yeah.
So ukimsikiliza LULUDIVA anadai kwamba yeye na huyo mtu ambaye amevujisha hizo video walikuwa ni wapenzi. Sauti ni ya Lulu kabisa hii. Huenda ni voice note ambazo alikuwa na chat na mtu ambaye yuko karibu naye, na hii habari imepostiwa na Soudy Brown na akaandika ujumbe huu. Hii ni sauti ya LULUDIVA akizungumzia sakata zima la ile video clip. Yes, inavyoonekana watu wengi wamepata taarifa kuhusu kusambaa kwa video clip ya LULUDIVA.
maarufu kwa jina la Connection. Kwa mujibu wa Luludiva anasema ndiyo ni yeye, na alikuwa anazungumza na mchumba wake. Mchumba wake huyo, jaribu kusikia sauti hizo za Luludiva, anadai kwamba alikuwa ni mtu mzima, ana miaka kama 55 hivi. Kwa hiyo ile ilikuwa sio kwamba amejirekod, lakini alikuwa anaongea video call na huyo mpenzi wake ambaye waliachana. Lulu anasema hakuwa anajua kama anarekodiwa. Lulu anasikika akisema kuwa alikuwa anajiamini akiongea na huyo jamaa na wanashibana kama wapenzi. Akaandika hapa kwamba wakiwa wapenzi akaja kushtukia kuwa jamaa na wivu wa kupitiliza, kila wakati anataka waongee kwenye simu kupitia video calls. Lulu akaamua kumpiga kibuti mzee baba. Ndipo mzee baba akaanza kutishia kuwa kuna video yupo nazo na atazivujisha iwapo Luludiva ataendelea na msimamo wake wa kumpiga chambavu. Inasemekana eti kutokana na stress hizo Luludiva akanywa sumu, alikunywa sumu baada ya jamaa kumtishia kuwa anamtishia kwamba kuna video yuko nazo na atavujisha. Kwa hiyo inasemekana kwamba kutokana na stress Luludiva akanywa sumu. Mzee baba akupata taarifa kuwa Lulu kanywa sumu na amesurvive, yani hakufa baada ya kunywa sumu. Mzee baba akakasirika na kuhoji kwa nini Lulu hajafa. Basi ndio akaenda kusambaza video aliyokuwa anamtishia Lulu kuwa ataivujisha. Du, I say, hii ni hatari kweli kweli. Huyo jamaa inaonekana pengine waliachana na Luludiva, lakini alikuwa hayuko tayari kumove on, akawa na maumivu. That's why ameweza kufanya vitu kama hivyo. Naomba nitoe rai kwa wewe ambaye unanisikiliza muda huu, haya mambo ya kuongea video call na kufanya hivyo vitu katika video call, sidhani kama ni sawa, kwa sababu huwezi ukajua kama mwenzako anakurekod au la. Kwa hiyo mwenzako kama akikurekod baadaye akiachia mambo, ndo mambo yanakuwa hivyo. Kwa hiyo tujifunze kupitia makosa ya watu wengine. Tujifunze kupitia makosa ya watu wengine. Na wewe ambaye unasambaza video hizo za utupu, jua kabisa ni kosa kisheria kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mitandaoni. Hilo ni kosa kisheria. Kwa hiyo hutakiwi kusambaza video za aina hiyo. Hutakiwi kabisa kusambaza video za aina hiyo. Kama uko nayo wewe kwenye simu yako, ifute mara moja. Msisambaze jamani video hizo, kwanza hata kiubinadamu tu sio sawa. Watu wengi baada ya kusikiliza upande wa Luludiva wamekuwa upande wa Luludiva. Mwanzoni walikuwa wanamlaumu kwa kujirekodi, lakini kumbe hakujirekodi, bali alikuwa anaongea na mtu video call ambaye alikuwa ni mtu wake, alafu huyo mtu baada ya kuachana ndo akaamua kumwaga vitu hadharani. Watu wengi mfano Lulu Nation huyu anasema kwamba pole Luludiva, nadhani hili ni somo mpenzi wangu. No one is perfect. Mungu akusaidie uvuke salama. Anaitwa Makorokocho anasema kwamba hapa ni hivi, hakuna kuaminiana sasa hivi kwenye mapenzi, alafu kuna wale wa foni sijui nini, wale nawaonea huruma. Mimi bwana, hata awe nimedumu naye kwa miaka 10, when you call me a video call hutakaa unione hata paja langu. Anaitwa Rau Yusuf anasema kwamba pole sana, ifike muda mjitambue, awe mpenzi mume nani, msionyeshe tupu zenu wala msikubali kuvua nguo zenu kuongea na mtu video call ikiwa upo uchi. Anaitwa nani, wanasema kwamba matokeo yote hayo yanatokea bado anajiamini kwenye ma video call. Hey, do I say? Anaitwa nani, wanasema kwamba watu sasa hivi hawana hela, wanaamua kuuza connection. Jamani, so hayo ndo maelezo ya Luludiva according to his voice note ambazo zinadaiwa kuwa ni zake. Maoni yako wewe ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.